Karibuni.
Ah. Habari.
Ah, safi tu.
Sisi ni ulinzi shirikishi, tumepitia hela ya ulinzi shilingi 3,000.
Ah, 3,000. Ah, ndugu zangu, kwa kweli mimi sipo vizuri. Yaani mimi mwenyewe mmenikuta hapa tangu asubuhi, sijatia kitu chochote kinywani kwangu, nina njaa kweli kweli. Kwa hiyo hiyo hela mimi sina kwa kweli ndugu zangu.
Wewe ukiona mtaa umetulia, kuna amani, jua sisi ndo tunakesha kuwalinda. Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni shilingi 3,000 na una mwezi wa pili huu hujatoa, kwa hiyo ni shilingi 6,000. Kwa hiyo tunaomba tafadhali hiyo hela.
Afu pia huyu jamaa ndo tukijaga hatumpati. Kila tukija hatumpati huyu bwana.
Sasa kwa sababu unakuwa mbishi wa kutoa fedha hiyo ya ulinzi, itabidi usiku utoke kulinda.
Oh, kwa hiyo kwamba na mimi nitoke nilinde.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akisema hana hela inabidi na yeye alinde.
Ujumuike na sisi.
Basi sawa, mimi nitatoka kulinda.
Lakini mtambue, si wenyewe tunapolinda mtaa tunapenda sana kulala na wake zetu. Tuna magodoro pia. Msione kama tunawaforce brother.
Shida sikulinda ndugu yangu.
Ndio tutatoka wote.
Basi limeisha hilo.
Usiku wa leo.
Tutatoka wote leo.
Sawa.
Unajua ndugu yangu, hawa watu wanachukulia kazi mzaa mzaa sana. Wanaona kama sisi tunacheza, hawajui usiku tunateseka sana.
Yaani nashindwa kuelewa wenyewe wanaelewaje, yaani wanatuchukuliaje sisi? Na si wenyewe tuna wake, tumeacha magodoro. Hasa huyu jamaa huyu, nakwambia leo hii lazima kieleweke.
Na asipotoka tunamfuata, tunamgongea.
Baba, tutambeba hata begani. Eh? Wewe unamuelewa hata yule mzee nani yule mzee Mtangi yule anatokaga na msinglendi wake na mtambe mkubwa. Unamuelewa naye yule?
Kwanza tumpitie sasa hivi yule. Asipotoa na yeye leo lazima atoke.
3,000 tu achelewe kusema nawatolea bastola.
Twende akatutolee huko huko. Jamani, naona muda umefika, kwa hiyo ni vema tukienda kuendelea na majukumu yetu.
Ah, sawa, lakini Moses, unamkumbuka yule jamaa yule alotusumbua sana? Muda huu ndo itakiwa aje, lakini mbona afiki mpaka saa hizi?
Ah, jamaa gani huyo?
Kuna jamaa tulimpitia mchana tukiwa tunachukua hela za ulinzi, lakini alitusumbua sana na hajatoa, ila tulimuelewesha tu kistaarabu, tukamwambia kama hana hela usiku wa leo atoke ajumuike na sisi, lakini ni kweli mpaka sasa hivi hajatokea na anadaiwa pesa ya miezi miwili.
Oya, hizo ni dharau. Kumbuka kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na serikali inatutambua. Kwa hiyo kufanya hivyo, huo ni kiburi. Inabidi tumfuate huko alipo.
Kama vipi tumfuateni, haiwezekani yeye alale au mnaonaje?
Kiongozi, tumfuateni.
Kabisa.
Basi twendeni tumfuate.
Sawa. Ha, we bwana we. Vipi sasa umelala wakati tumeahidiana muda ule kwamba uje tuondoke tukalinde?
Sema nyie mabwana nyie washari, mimi shawa tangu mchana nyie. Sasa mimi hapa nimelala hapa. Si mnaniona kabisa naongea, anailala anaongea. Mimi nipo hapa nalinda.
Kulinda sio kwa utaratibu huo ndugu yangu. Utaratibu ni kwamba unatoka unajumuika na sisi, tunazunguka kulinda raia mtaani.
Sasa nikawalinde wakina nani tena ndugu zangu? Mimi nipo hapa nalinda nyumba yangu, nalinda eneo langu mimi mwenyewe. Hapa hata mwizi akiruka ukuta namuona. Mwizi akitaka kutoboa dirisha kuiba namuona. Namlinda mwanangu, namlinda mke wangu. Wao wamelala huko ndani, mimi nipo hapa nalinda.
Yaani ni hivi kiongozi, tunapoongelea swala la ulinzi shirikishi haimaanishi kwamba kulinda nyumbani kwako peke yako. Tunatakiwa tutoke tukalinde huko kote, huko mtaa wote, unaona unakuwa una amani, hamna wezi, kwa sababu ya sisi tunaimarisha ulinzi. Kwa hiyo sio kama hivyo unavyofanya wewe.
Alafu hilo swala la kusema tukalinde sijui wapi huko na raia, hizo nyinyi ni tamaa zenu tu. Na niwashauri kitu kimoja. Mkiona labda watu wanawasumbua katika kutoa hela za ulinzi, acheni nao, acheni nao. We bwana una kwako, unalinda kwako, wewe unalinda kwako, unalinda kwako, kila mmoja alinde kwake. Umeona? Ndio maana mimi nimelinda kwangu kwa sababu hizo hela mnazozitaka nyinyi, mimi sizitaki. Huo ni uvivu tu wa kufanya kazi.
Hivi kwa mfano kama nyinyi mkitafuta kibiashara chenu mkauza hata nyanya sokoni, unafikiri mngekubali kulinda? Kwa sababu hata aliyeumba usiku na mchana kaumba usiku kwa ajili ya kupumzika bwana, tusichoshane. Siendi kulinda, nalinda kwangu.